Kwa jadi leo ameibuka na ushindi wa goli moja. Umejisikiaje kuangalia mchezo leo?
Kimpira mpira bana, siwezi kujisikia vibaya kwa sababu sio timu yangu ilikuwa inacheza. Mimi nimekuja hapa kama mwanamichezo, ingawaje matokeo hayafurahishi, lakini mimi nimekuja hapa kama mwanamichezo kuiwakilisha Chata, si unaona? Ila game hainihusu. Mimi siwezi kuzungumzia matokeo, ila kikubwa wamejitahidi timu zote mbili. Nadhani mmeona Simba wamecheza kipindi cha kwanza, Orlando nao wamejitahidi kipindi cha pili. Lakini ile goli penati mjomba. Si unajua masuala ya penati?
Kwa kuongelea sasa game kidogo.
Naam.
Kwa Mkapa wanasema kwamba hatoki mtu na leo hajatoka mtu kweli.
Wataniua.
Lakini ushindi wa goli moja unahisi mtani wako anaweza kupenya kuelekea kwenye hatua ambayo inafuata?
Kwanza ukifuatilia haya mashindano, Orlando ndo mwenye magoli mengi kwenye klabu zote Afrika na magoli 15. Na ukifuatilia hizo goli 15 nyumbani kwake hajafungwa goli hata hili, hata goli moja Orlando hajafungwa. Kwa hiyo nimpongeze mtani kwa kushinda goli moja, lakini kule asitarajie kupata goli kwa historia ya timu na ubora wa timu aliouonyesha. Hiyo iwape hamasa pia. Pengine huu si mpira, hatuwezi kuzungumzia mengi, lakini mimi ninachokiamini Orlando wamecheza mpira mzuri ugenini kama unavyojua. VAR imeletwa kama pambo ile, wanabebwa, tunaona kabisa VAR imekuja kama pambo, hata haijatumika. Kwa hiyo VAR itatumika siku Mayele anatetema.
Tarehe 30.
Hilo waelewe kwamba
Hebu wape salamu basi kwa sababu wanaenda kumalizia huko, then mtarudi hapa mtakutana nao.
niwaambie wao wanajua, yani wanajua kuwa wakikutana na Yanga nini kinafuata, na ndio maana unaona furaha yao ipo kwenye michezo hii. Lakini tarehe 30 usizani utaiona idadi kama hii ya washabiki wa Simba. Wanaujua ukweli kuhusu msimu huu, nini tumepania, wanaelewa.
Na sisi hatupanii.
Wanajua.
Na sisi hatupanii.
Wanaelewa mjomba, wanajua ukweli kuhusu Yanga, wanajua.
Kwa upande wa Simba leo, najua kuangalia mpira kuna burudani ambayo unaipata.
Naam.
Pengine ni mchezaji gani ambaye kidogo alikuvutia vutia leo?
Bana yule Sako mtu na lakini huko ana lack combination, anakosa combination nzuri, ila Sako bonge la mtu. Yule atue Jangwani afanye vitu vizuri, aenjoy soka lake. Huku wanamtesa. Umeona mwenyewe nadhani kila akiwapeleka wakumpa mwisho amuone. Striker Mugalu babangu. Nini kinafuata? Hamna kitu. Simba tuongelee, wanaujua kweli hata mashabiki wao hawana striker. Sawa, kwa Sako anahangaika, anafanya kazi kubwa, lakini nani anamlisha pale ndo hamna. Kweli ndo hiyo.
Shukuru sana. Kaka, mambo vipi?
Bila shaka.
Shwari, mambo vipi?
Bwana, striker hamna, wewe unasemaje?
Hayo ni maneno ya mtani asiyejua mpira. Sisi tunachokiangalia ni tarehe 24. Ya leo imeisha, tumeimaliza. Kwa Mkapa toki mtu. Goli moja ni point 3. Sasa mpira uliochezwa hapa, yaliyofanyika tumeyaona.
Mnatoka ugenini?
Na sisi tunajua kila kitu kule, tunajua cha kufanya. Na tumeshajipanga kuondoka. Sasa mpira utachezwa na ushindi utapatikana. Ugenini mpira ni ule ule. Hamna tofauti. Kilichochezwa hapa wao walivyocheza, hawajacheza mpira kushambulia. Wamejilinda tu. Kipindi cha pili ndio wametoka toka. Kona tatu wakapiga. Kipindi cha kwanza hata kona moja hawajapiga. Ni sisi tu ndio tumepiga kona. Sasa mpira tutacheza hata kule, ushindi upo.